Hii inatuchallenge hata sisi wahubiri. Sometimes tunahubiri kwa mazoea, masomo ambayo hata hayajabadilisha mioyo yetu. Kwa ujasiri tunayapeleka yabadilishe mioyo ya watu wengine. Maisha ya mazoea. Kila siku unaikusanya familia yako na mnafanya maombi jioni. Hivi kweli mnamaanisha hayo maombi au ni ili tu sasa watoto wasilale bila kuomba? Halo? Na kama mnamaanisha, je, hayo maombi yanabadilisha maisha yenu? Je, ni kweli mna feel the presence of God in that worship service hapo nyumbani? Au basi tu tunafanya kwa sababu ndo siku ya Jumatatu, tusiposoma lesoni siku ya Jumatatu itabidi tuifidie siku ya Jumatano. Na Waadventista sasa tutaulizwa tena Jumamosi waliosoma lesoni kwa mpango. Halo. Samsoni alifika point ambayo aliacha kutembea na Mungu wake na akaanza kuishi kwa mazoea. Imefika asubuhi, nimezoea nikiamka lazima niombe, hata kama hayo maombi hayanibadilishi mimi, kwa sababu the purpose of prayer sio kumwambia Mungu mambo yako, anayajua tayari. The purpose of prayer is to be transformed through the prayers you are making. Hayo maombi unayoyaomba yanakubadilisha au ni kwa sababu tu umezoea kuomba? Hiyo Biblia unayoisoma, hayo mafungu yanakubadilisha? Mbona miaka yote sasa hukui katika imani? Je, inawezekana ya kwamba tunasoma Biblia na kusikiliza mahubiri kama mazoea, wala hatuchukulii serious kile ambacho Mungu anakisema kupitia neno lake? Challenge ya kuishi maisha ya mazoea ni kwamba kwa kuwa leo hutembei na Bwana, kesho atakapokuacha hautajua. It will all look the same to you. Utaendelea kuomba maombi ambayo hayakubadilishi na hayabadilishi maisha yako, kwa sababu ni mazoea, na hata hujui ya kwamba Bwana amekuacha. Amemwacha. Could it be? Je, inawezekana ya kwamba tukawa busy na mazoezi ya kwaya, busy na kusoma lesoni, busy na kurusha linki za YouTube za mahubiri, busy sijui na majuma ya maombi, busy na kutoa zaka na sadaka, busy na kuja Jumatano kwenye maombi, na hata imefika point we are so occupied in the actions of our lives to the point ya kwamba hatutulii na kujipima safari yetu ya imani. When was the last time you had a real talk with your God? Lini mara ya mwisho ulikaa na Mungu ukaambia, sasa Mungu sikia, kwa kweli wiki hii nimezingua, wiki hii nimeharibu sana Mungu wangu, na huu ndio udhaifu wangu, hiki ndicho kilio changu, hapa Mungu ndipo ninaposhindwa, ninajaribu, ninashindwa. When was the last time you had a real good time with your God? Lini ilikuwa mara ya mwisho? Lini mara ya mwisho ulikaa na ukafungua neno la Mungu na ukamsikia kabisa Mungu akinena na wewe kupitia neno lake? Lini ilikuwa mara ya mwisho?